Uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena. Yes, nyuma ya kamera kukiwa na mtaalamu wa hizi kazi Jafi wa mipango. Leo hii kama ilivyoada, tukiwa tunagusia zile kampeni zinazoendelea za nani zaidi kati ya Simba na Yanga, huku tayari kukiwa kuna mikiki mikiki na zile rabsha rabsha zikiwa zinaendelea, Yanga akionekana kujitutumua na Simba naye akatunisha misuli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapiga kura za kutosheleza kabisa, nani anaenda kuvunja rekodi, nani ambaye anaenda kukusanya zaidi ya mwenzie. Yote ni kusubiri na kuona ikiwa kama semaji la wananchi Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, nikimnukuu akisema kwamba washabiki wa Yanga ndio mashabiki wenye furaha na amani zaidi kwa sasa kuliko wengine wowote. Kweli wataweza kufua dafu mbele ya klabu ambayo wao wakiwa na jinasibu ndio klabu ya matajiri zaidi hapa nchini kwa maana ya Simba Sports Club. Yote ni kusubiri na kuona nani anaenda kuibuka kidedea. Lakini leo hii niko na rafiki yangu, mwanangu wa nguvu, Bwana Daudi Yanga, mtu na nusu bwana kiongozi, kwema?
Kwema kabisa.
Moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa klabu pendwa kabisa ambayo siku chache kutoka hivi sasa inaenda kutangazwa kuwa machampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League msimu huu. Tayari Daudi, umeshashona suti kiongozi?
Suti tumeshashona na tumeshaandaa pesa kwa ajili ya kununua mbuzi na ng'ombe pamoja na kondoo kwa ajili ya kufanya sherehe kwenye matawi mbalimbali, hususani sisi tawi letu la Tegeta uwanja wa Panga tumeandaa hiyo, vile vile na tawi la hapa la Magufuli Bus Terminal.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wanaitwa wakali wa Terminal. Ukiona manyoya ujue kaliwa, ni tawi ambalo la Yanga linapatikana hapa.
Nani huyo kaliwa?
Ya, ukiona manyoya ujue kaliwa ni kauli mbiu ya tawi la Yanga la Magufuli Bus Terminal, au kwa maarufu inaitwa wakali wa Terminal Yanga Sports Club, ambao kauli mbiu yetu inatumia kwamba ukiona manyoya ujue kaliwa.
Ndio.
Ni moja ya vitu ambavyo tumefanya mkakati wa kuhakikisha tunafanya sherehe kubwa sana, nchi itasimama na zamani. Siku itapofika rasmi tutawajulisha waandishi wa habari, tutawajulisha Watanzania wote, tutawajulisha pia watani zetu, tutawaalika kuhakikisha kwenye hizo sherehe tunawaalika na wao wawe moja kati ya zile sehemu ambayo kusherehekea hizo sherehe. Hatujajua tutafanyia wapi, tunaweza tukafanyia kule makumbusho pale Simba Kapakatwa pabu, kwenye ile pabu kuna pabu moja inaitwa Simba Kapakatwa pabu iko pale maeneo ya makumbusho kule. Tunaweza tukafanyia pale Simba Kapakatwa pabu, au tunaweza tukafanyia ukumbi wote, tutaangalia wapi ukumbi gani utafaa, au tunaweza tukafanyia hapa hapa Magufuli Bus Terminal. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ametuachia bonge la terminal hilo hapo. Naona bwana wenyewe unaliona, kwa kweli tunafurahi, tuseme tutaangalia itapofikia muda mwafaka wapi tutafanyia hiyo sherehe. Kwa hiyo lakini tumejipanga kuhakikisha sherehe tunazifanya kupitia tawi la wakali wa Terminal, ukiona manyoya ujue kaliwa, au kwenye tawi letu lingine ambalo ndo unatokea mimi kama Daudi Yanga, tawi ambalo nimejiandikisha huko, tawi ambalo ndo ninakoishi, ambako tawi la Tegeta uwanja wa Panga, ambapo unaona kabisa na kadi yangu ya wanachama hii hapa, ambapo unajua sasa hivi Yanga ukitamba ukisema mimi ni Yanga, watu waone kweli wewe ni Yanga umejiandikisha. Hicho ndo kikubwa zaidi.
Mambo yenyewe ndio haya.
Mambo yenyewe ndo haya hapo. Huwezi kusema wewe ni Yanga halafu hii kitu huna. Unaona bwana. Kwa hiyo tuseme kwamba tumejipanga kisawa sawa kuhakikisha tunafanya sherehe zetu kwa ukubwa kabisa na kisasa zaidi.
Bwana huyo ndiye Daudi Yanga akijinasibu kama ulivyoweza kumsikia na kumuona Daudi Yanga. Kwanza hapa tuko sehemu safi kabisa, mandhari tulivu kabisa. Labda uwaeleze watazamaji wanaokutazama kupitia Ayoma TV, wewe ni nani hapa na mahala hapa ni wapi? Labda utupe utambulisho, ili eneo inawezekana ni geni kwa wengine.
Wengine hawajui.
Unajua Ayoma TV tunatazamwa dunia nzima, wengine wanakutazama wajui uko wapi na wewe ni nani hapa Daudi.
Hapa tuko Tanzania, hatuko South Africa. Hapa ni Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo.
Wasiogope,
Hapa ni stendi ya mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii stendi almaarufu inaitwa kwa jina la Magufuli Bus Terminal, ambapo kama unavyoona kule inakuonyesha kabisa ile bango Magufuli Bus Terminal.
waonyeshe.
Hii ndio stendi yetu ya mabasi ya mkoa. Hapa ndo makao makuu ya hiki kituo, na mimi nayezungumza, mimi ni dereva mabasi ya kwenda mikoani.
Naendesha katika kampuni ya JM Luxury Coach, ruti zetu za Dar es Salaam Musoma, Dar es Salaam Kahama, Dar es Salaam Mbeya. Kwa hiyo tuseme mimi nipo hapa kama dereva, lakini leo sijasafiri. Kampuni yetu gari kwa leo zimesimama kidogo, kuna shida kidogo imetokea. Tuseme hilo kwa kuwa mimi sio msemaji wa kampuni, siwezi kulizungumzia kwa wakati huu, lakini hapa ni stendi ya mabasi ya kwenda mikoani na nchi jirani, kwa sababu hapo na mabasi yenyewe ndo kama leo unavyoona na parking mbalimbali unavyoona chini ya hili jengo naliona kameraman akionyesha pale liko ile basi sasa hivi.
Na mabasi yenyewe ndio hayo. Ndio.
Kulia kwake ni parking ya magari ya kwenda nje ya Tanzania, ambapo kuna magari ya kwenda Burundi kule kwa kina Saido, kuna magari ya kwenda Rwanda kwa kina Medi Kagere, kuna magari ya kwenda Kongo wanakotoka Fiston Kalala Mayele au Yannick Bangala, kuna magari ya kwenda Kenya Nairobi, kuna magari nchi mbalimbali.
Kenya kwa kina nani Kenya?
Kenya tuseme kwa sasa hivi nadhani hakuna Mtanzania ambaye no, nadhani yupo Babu Onyango, yuko Babu Onyango ule mzee, ile mzee Onyango naye gari ambazo ziko hapa siku yote Simba akimfukuza kazi pale Simba itapoona kwamba muda wake wa kuitumikia Simba umekwisha, anaweza akaona kwamba asisafiri na ndege. Unajua ukisafiri na basi kuna raha yake. Kwanza unatalii, unapata kufahamu vitu vingi sana, vivutio vya Tanzania ambavyo vipo hapa ndani ya nchi yetu. Unapita sehemu mbalimbali, unajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hata nimwambie tu Babu Onyango siku wakishindwa kumlipa Simba kwa sababu pepo ndio ushaanza kukata mambo ya pesa, siku hiyo wakimfukuza au akaamua yeye ameshindwa kumlipa anaamua kuondoka, aje hapa anitafute tu Daudi Yanga.
Akutafute.
Kwa kuwa namba yangu ya simu hana, aingie tu kwenye peji yangu ya Instagram ya Daudi Yanga, aingie DM pale aniambie bwana, mimi nahitaji kwenda nyumbani, njoo mimi nitamuunganisha usafiri tena, watambeba bure tu.
Ndio.
Kwako madereva ambao ni mashabiki wa Simba ambako yeye ndio timu alikuwa anaitumikia, naamini kwamba atapata usafiri tena hata bure kabisa, kwa sababu mimi ni mdau wa mchezo na yeye ni mwanamichezo. Anaweza hata asilipe hata nauli akaenda mpaka kwao Kenya vile vile.
Lakini Daudi, hapo kuna sehemu umetuchanganya. Unawezaje kusema upepo umekata kwa mtani wakati ndio klabu ambayo inashikiliwa na tajiri zaidi kwa sasa hapa nchini? Simba hapo vizuri, na hata ukiangalia mpunga wao unaosoma ule kwenye michuano ya kimataifa, mpunga walioingiza sio mpunga wa kitoto, hata nyinyi wenyewe mnautolea mate.
Unajua sio kutolea mate, unajua Simba pesa zao hizo ambazo wameingiza, matumizi yao yameenda katika matumizi ya ovyo ovyo, kwa sababu wamelipa faini kule milioni 23, ambayo milioni 23 waliolipa ni kwa ajili ya kuwanga, kwa sababu walienda kule South Africa kaa na loga hadharani. Tena mbaya zaidi walikuwa na loga kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa wale Waislamu wanafahamu mwezi wa Ramadhani ni kipindi gani, wao wanafahamu, na kwa wale Wakristo wenzangu wanafahamu katika kipindi kile ambacho Simba alikuwa na loga kilikuwa ni kipindi cha Kwaresima, kwa sisi Wakristo tunafahamu hivyo. Kwa hiyo tuseme kwamba Simba kwa sababu ni watu ambao hawana roho ya kiubinadamu, hawana roho ya kiutu, wakaamua kuloga, wakawa na wanga hadharani, wamepigwa faini milioni 23. Aya, angalia ile milioni 23 imeondoka kwa vitu vya kipuuzi kabisa, ambapo ilikuwa ingeweza kusaidia kufanya mambo makubwa. Angelipa wachezaji ambao wale wanaodai pesa, wale ambao wanataka kuondoka sasa hivi kwa sababu wanadai pesa, wako wale Wakongomani sasa wanataka kuwafuata Kongomani wenzio huko. Nadhani unajua wale mabeki wenyewe mnamjua, kama mjajua ndo itakuja muda wake itapofikia kwenye za chini ya carpet nitawawekea hiyo. Tuseme kwamba kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanafanya vitu vya hovyo hovyo, lakini sisi Yanga kwa upande wetu kwa kweli tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri katika matumizi ya pesa. Wenzetu upepo umeshaanza kukata, walisema wanaanzisha kampeni ya kujenga uwanja. Unaona kabisa kwamba jana naona kwenye taarifa mtendaji mkuu wa klabu anasema wamepata milioni 60. Sasa wanasema milioni 60 wakati kipindi wanazindua ile kampeni walisema Mo kaweka bilioni 2. Sasa bilioni 2 ukiongeza na hiyo waliochangia milioni 60, wanapataje kama milioni 60? Ndio ujue hapa kuna ujanja ujanja ambao Simba unafanyika pale. Ni timu ambayo tuseme haifanyi kazi kwa uweledi, tofauti na sisi Yanga vitu vyetu tunakwenda kiuweledi zaidi. Hilo ndo kubwa zaidi.
Na bwana huyo ni Daudi Yanga, na hapa akiwa amegusia gusia tu, nikujuze tu kwamba endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Kuna jambo leo analo Daudi Yanga.
Ndio, endeleeni kusalia hapa Ayoma TV kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo bado hatujamalizia. Itapofika dakika na sekunde yake, hakikisha unalipata kwa wakati. Kinachotakiwa wewe usikae mbali na Ayoma Media ili kila habari inapotoka uwe wa kwanza Kuipata uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea ndani ya michezo ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachohusisha timu ya taifa, kinachohusisha timu ya mabingwa mara 28 Young Africans Sports Club, ambako sisi ndo machampion kwa sasa hivi. Tunajiandaa kujipanga kunyanyua kombe bila kupoteza mchezo wote la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la Federation Cup. Kaa karibu na Ayoma TV, utaendelea kufuatilia habari, kujua hata kama Simba unaweza kukuta Simba muda wote ikashuka daraja, ikashuka daraja kwenda nafasi ikaenda kucheza playoff kule ambako ikaisha kwa chupu chupu kutoshuka daraja. Hivyo vitu kama lazima ukae Ayoma TV uweze kufahamu zaidi, au ukasikia Young African wamemsajili Cristiano Ronaldo, usishangae safari mambo makubwa yako ndani ya Jangwani. Na kesho tunaambiwa kabisa kwamba hapo Jangwani hapo weka kaa tu karibu pamoja na Ayoma TV utapata makubwa zaidi.